Siku ya tano tangu tumeanza mwezi wa 10 mwaka 2016. Mimi niko vizuri sana, naomba nikukaribishe katika Clouds Habari. Naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange amemaliza ziara yake ya kiserikali ya siku 3 hapa nchini na kurejea nchini kwake. James Iliatu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Kabila ameagwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mara baada ya kuondoka kwa Rais Kabila, Rais Magufuli amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika sehemu ya kukagulia mizigo na abiria ya uwanja huo upande wa Terminal 1, ambako mwezi Mei mwaka huu alitembelea kwa kushtukiza na kubaini kuwa mashine za ukaguzi zilikuwa hazifanyi kazi. Rais Magufuli amebaini kuwa mashine hizo zinafanya kazi baada ya kujionea yeye mwenyewe uhalisia wa namna mizigo inavyokaguliwa.
Jamani, zinafanya kazi eh? Na uhakika hii inafanya kazi na hii inafanya kazi. Hebu weka humo tucheke. Safi sana. Leo hii inafanya.
Aidha, amemwagiza mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Paul Rwegasha, kuwachukulia hatua za kinidhamu maafisa wawili waliotoa taarifa za uongo pindi alipofanya ukaguzi wa kushtukiza mara ya kwanza.
Yule mama aliyendanganya siku ile yuko wapi?
Yule mama tumemhamisha hapa tumempeleka terminal.
Mumtoe hata terminal 2. Pelekeni kwingine kabisa kule akashike mafaili. Sawa? Mumtoe leo. Pamoja walikuwa wawili waliondanganya, alikuwa mmoja amesimama hapa na mwingine alikuwa huko. Umenielewa? Sawa bana. Leo waondoke na muadimoti. Ila leo hapa safi.
Nimegundua kitu, kumbe kuwa kiongozi usiridhike na ripoti tu umeletewa umekaa mezani. Na. Kuna wakati mwingine inabidi usogee mbele uende, alafu hakikishe kila ambacho ulikuwa umekitolea amri kimefanyika. Huo ndio uongozi thabiti. Awamu ya tano. Serikali imesema kwamba itajikita zaidi katika kuhakikisha gesi asilia iliyogunduliwa nchini yenye futi za ujazo milioni 57.25 ita